Usiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana apendaye mwenzake ametimiza sheria.
Romans 13:8 says, "Be under obligation to no one. The only obligation you have is to love one another. Whoever does this has obeyed the law."
Kwa vesi hii
From this verse,
tumeenda kupokea ushauri
we receive an advice,
pamoja na kupewa mwelekeo,
as also we're receiving a pathway.
na ndiyo sababu mada yetu ya leo
That is why the main lesson of today
ni deni ya Mkristo.
is the debt of a Christian.
Deni ya Mkristo
A Christian's debt.
anayostahili alipe.
The debt that you are to pay.
Kiswahili tumetumia neno usiwiwe na mtu chochote.
And Swahili, it said, do not have any obligation to anybody.
Neno hili usiwiwe katika Kiswahili vingine ni deni.
And other versions of Swahili, this word means debt.
Katika ushauri wa Paulo
And the advice that Paul is giving,
amesema Mkristo
he said a Christian
si vema awe na deni,
should not have a debt
kwa sababu alitambua madhara ya deni.
because he understood the troubles that come with debt.
Ushauri wa Paulo,
The advice Paul is giving,
ameshauri kanisa,
he is giving to the church.
ameshauri Wakristo,
He's advising Christians.
si vema Mkristo kuwa mdaiwa wa madeni,
It's not good for a Christian to have debt
kwa sababu alitambua
because he understood
madhara yanayojitokeza katika deni
the trouble that comes with it, with having a debt.
yanafika kwenye viwango
It goes all the way to a place
vya kumpunguzia mtu heshima.
where a person is disrespected.
Deni hizi za kawaida.
Debt. There is normal debt.
Oge mpokele waka na da ibitoye ndio hivyo.
Did you take debt? Yes, that's what you do.
Hii lugha nilikuwa nikisikia pale tulipotoka.
This is what I used to hear where we came from.
Lakini mwisho wa deni
By the end of debt,
isipolipwa
when you don't pay it,
huleta madhara.
brings trouble.
Na ndio sababu Paulo akasema Wakristo sio watu wa kuchukua chukua vimadeni msivyokuwa na nia ya kulipa.
That is why Paul says Christians should not be getting debt that they don't have any money to pay back.
Itakupunguzia heshima
It will lower your respect
na uaminifu.
and you're trustworthy.
Na ukiangalia Wafalme wa Pili
And when you look at Second Kings
kwa ile sura yake ya pili
and the chapter 2, chapter 4,
ya 4, utaanza kuona madhara ya deni jinsi ilivyo.
you will see the problem that comes with having a debt.
Kuna mama mmoja
There is a mother
walikuwa na deni ya mtu fulani.
who had a debt, who had owed a debt to somebody.
Sasa mume huyo akafa,
And the husband died.
na alikuwa mtumishi wa Mungu.
And he was a servant of God.
Hasa yule aliyekuwa akidai deni lake alipofika,
So the person she owed a debt to, when he came,
huyo mama mjane alihangaika akili.
the widow had nowhere to go.
Na sheria ilikuwa imesema hivi,
And the law had said this:
usipolipa deni ya watu,
if you don't pay someone else's debt,
watoto wachukuliwe waende kwa watumwa.
your children will be taken and they will be slaves.
Madhara ya nini? Ya deni.
These are the trouble of debt.
Paulo akatupa ushauri wa kanisa,
And that's why Paul is giving advice to the church.
sema ninyi kama vile Wakristo
Saying, you as Christians,
msidaiwe na watu chochote.
don't owe anybody anything.
Alitambua madhara ya deni.
Because he understands the problem that comes with it.
Akatoa ushauri kwa kanisa,
And he gave that advice to the church.
na sisi ni lazima tulizingatie hilo.
And it is wise for us to follow that.
Ukichukua cha watu,
When you take somebody that isn't yours, you as a Christian, pay that debt.
wewe kama vile Mkristo lipa. Katika versi hii pia
Within this verse as well,
akatupa mwelekeo.
he gave us a pathway,
Asema sisi Wakristo tuna deni yetu moja tunayostahili tudaiwe.
saying that us as Christians, we only have one obligation or one debt.
Hiyo deni ni upendo.
And that debt is love.
Ni upendo.
That's love.
Na huo upendo
And that love
umegawanyika kwa watu watatu au sehemu tatu, watu wanaotudai tuwalipe upendo.
and has three people that are asking us for that love.
Sehemu tatu.
It's in three places or three parts.
Mimi kama vile Mkristo,
Me as a Christian,
wewe kama vile Mkristo, kanisa la Yesu Kristo, tumedaiwa sehemu tatu.
and you as a Christian, and the Church of Christ, we are asked in three parts
Tunapostahili tulipe huo upendo, turejeshe huo upendo.
to fulfill that love, to pay that debt of love.
Sehemu ya kwanza,
The first part,
Mungu ametudai tumpe upendo.
God is asking us to love Him.
Mungu ametaka sisi tumpende.
God wants us to love Him.
Soma andiko la Kumbukumbu la Torati
Read in Deuteronomy
ile sura ya 10
chapter 10,
mstari wa 12
verse 12 to 13.
hadi 13. Kumbukumbu la Torati.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Unasema hivi: Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. 13. Kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate buheri. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Mungu ametaka sisi tumpende.
God wants us to love Him.
Sababu ukimpenda Mungu,
Because when you love God, the first thing
ishara ya kwanza utakayoionyesha
that you will show
ni kulitii neno lake.
is obeying His word.
Utalitii neno lake.
You will obey His word.
Na sehemu ya pili, ukimpenda Mungu
And the second thing that will show when you love God, you will worship Him.
utamwabudu. Mwabudu maana kunyenyekea mbele za Mungu.
Worshiping in a way of submitting before God.
Na sehemu ya tatu,
And the third way,
utakuwa mtu anayemrejeshea sifa
you will be a person that returns praise to Him
kwa yote anayokutendea,
for everything that He's doing for you, for the life that you have.
kwa uzima ulio nao. Utajua ya kwamba kama mimi nina huu uzima
Understand that the reason why I have this life,
ni kwa sababu Mungu anapenda
it's because God wills it.
na mimi nastahili nimpende.
And I should love Him.
Kwa hiyo Mungu ametudai sisi tumpende.
And so God is asking for us to love Him.
Yesu akasema, mkimpenda Baba mtashika amri zangu.
And Jesus said, when you love the Father, you will obey my commandments.
Na shida ya kanisa leo
And the problem of the church today
ni kwa sababu watu wanapungukiwa na upendo kwa Mungu.
is because people have lowered their love for God.
Baba mmoja akaniambia, mchungaji,
There's a father that told me this one day.
umeona kanisa la leo jinsi lilivyo?
Do you see how the church is today?
Limekuwa sawa na lile neno lililosema Isa.
It's the same way of the word that Isaac said.
Sauti ni ya Yakobo,
The voice of Jacob,
lakini mwili wa Esau.
but the body is of Esau.
Watu wanaweza wakaseme maneno, nyimbo za kumtukuza Mungu,
People can say words and sing songs that praise God,
lakini tabia tunazoziishi
but the lifestyle
mwili wa Esau,
is that of a body of Esau.
sauti ndiyo ya Yakobo.
The voices of Jacob.
Na hayo yote yametokana kwa sababu tumepungukiwa na upendo kwa Mungu.
And all of that is because of our love for God has lowered.
Mungu ametudai
And God is asking us to love Him.
tumpe upendo, tumpende, na tukimpenda tutalitii neno lake.
To love Him. And when we love Him, we will obey His word.
Tukimpenda tutakuwa watu wanaotaka kumwabudu.
When we love Him, we will be people that want to worship Him.
Tukimpenda tutamrejeshea sifa zake.
When we love Him, we will return praise to Him.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Sehemu ya pili, tunapodaiwa upendo.
The second part, where we are asked to love.
Sehemu ya pili tunapodaiwa upendo ni kwa majirani.
The second part that we are asked to love is our neighbors.
Upendo kwa majirani.
Our love to our neighbors.
Soma Tito.
Read Titus.
Tito ni ile sura yake ya 3.
Titus chapter 3.
Msomaji unifuate kwa hii taratibu nitakayokupa. Tito sura ya 3
Titus chapter 3,
mstari wa 2 utaruka,
verse 2. And then you'll pass,
utaingia kwenye mstari wa 8, utaruka, utaingia kwenye mstari wa 14.
jump to verse 8, and jump to verse 14.
Sura ni ile ile, verse tofauti.
It's that same chapter, different verses.
Tunasoma kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa pili.
Tuanze wa pili.
Tunaanza wa pili, baadaye wa 8 na wa 14. Mstari wa pili unasema, wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Mstari wa 8, ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Na mstari wa mwisho wa 14 unasema, watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Majirani wametudai tuwatendee mema.
Our neighbors are asking for us to be good to them.
Majirani wanachotaka sisi tuwatendee,
Our neighbors. The thing they ask for us to do.
deni yetu kwa majirani,
Our debt to our neighbors
tuonyeshe upendo wetu kwao kwa kuwatendea mema.
is to show our love for them by doing good to them.
Ndio sababu Paulo akaanza kumshauria Tito,
That is why Paul started telling Titus,
msiwe wagomvi,
do not be quarrelsome.
tuonyeshe upole.
Show meekness or humbleness.
Hilo ni neno linaloelekea kwa majirani, kwa ndugu zetu
And that is a word that is in regard of our neighbors, our brothers and sisters, those that surround us.
wanaotuzunguka. Na nimeamini ikiwa kama sisi tunaweza tukawatendee mema, wao wanaweza wakatujereshea, wakawarejesha mabaya kwetu.
And I believe if we show them goodness, will they show evil in return?
Lakini Biblia imetushauri kwamba wema usishindwe na ubaya.
And the Bible tells us that do not let goodness be defeated by evil.
Majirani wametudai
Our neighbors are asking us for a debt.
upendo wetu uwaletee matendo mema.
Our love to do good to them.
Na Tito amesema hayo ni lazima yaonekane ndani ya kanisa.
And Titus, it tells us this is an obligation that should be shown in the church.
Kanisa tulitoe kuwa sauti ya Yakobo na mwili huo wa Esau.
And the church shouldn't be a church that gave the voice of Jacob and yet they have the body of Esau.
Ni lazima kanisa lifanane na mwenye kanisa.
Is that the church should imitate or look the owner of the church.
Majirani wametudai upendo.
Our neighbors are asking for our love.
Soma Warumi
Read Romans
sura ya 12
chapter 12,
mstari wa 17 hadi 21.
verse 17 to 28.
Tunasoma Warumi sura ya 12 mstari wa 17 hadi 21.
Hadi 21.
Inasema, msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Kwa wema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Naona maisha ya Ukristo jinsi ilivyo na ugumu.
Do you see how difficult the Christian life is?
Ukristo sio ya mama.
Our Christian life isn't easy.
Inaomba kuishi maisha ya kuvumilia sana.
It's a life that has a lot of patience.
Utaishi na unamtambua huyu ni adui.
You will live knowing that this is the enemy.
Lakini kwa sababu sisi
But because us,
tuna wajibu wa upendo wetu hata kwa majirani, kwa watu wote.
we have an obligation to show our love to our neighbors and everybody else.
Wewe usichukue sheria mkononi mwako.
Do not take the law in your own hand.
Achia Mungu atamshughulikia.
Let God will deal with it.
Na ushauri mkuu umesema ya kwamba wema usishindwe na ubaya.
And the overall advice is that do not let evil overcome good.
Wewe waje chini na ndio nashiko.
Or he's the one that started, so I'll just finish it.
Hilo sio wajibu wa kanisa.
That is not the obligation of the church.
Sio wajibu ya wacha Mungu.
That is not the obligation of those who are called by God.
Biblia imesema ya kwamba Bwana wetu Yesu alitukanwa,
The Bible tells us that Jesus was cursed,
lakini yeye hakurejesha matusi.
but he never cursed anybody back.
Na sisi tunafuata nyayo zake.
And we are following in his ways.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Sehemu ya tatu tunayodaiwa upendo.
And the third part that we are asked to love,
Sehemu ya tatu ni ulimwengu.
the third part that we are asked to love is the world.
Ulimwengu wa watu waliopotea.
The world of those who are lost.
Ulimwengu wa watu waliopotea
The world of those who are lost
umetudai upendo.
ask love from us.
Na neno hili ni wajibu kabisa
And this word is an obligation
ya kanisa.
of the church.
Tusikie Rumi jinsi Paulo alivyosema kwa ajili ya kutangaza habari njema kwa waliopotea.
Let us hear what Paul said in regard of giving the good news to those who are lost.
Warumi sura yake ya kwanza
Romans chapter 1,
mstari wa 14
verse 14.
Soma Warumi sura ya kwanza mstari wa 14. Unasema hivi: nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Tuendelee hadi 16.
ingia hadi 16.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Yunani pia.
Injili
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tumesema neno kuwiwa ni kudaiwa.
We say that the word obligation is a debt.
Paulo amesema mimi nimedaiwa na Wayahudi,
Paul is saying, I have an obligation to the Jews.
pia nimedaiwa na mataifa.
I also have an obligation to other nations.
Baadhi ya mataifa walikuwa wakitia Wayunani tu,
Other nations were being considered just the Gentiles.
maana Wayunani ndio wanakusanya si mataifa wote.
Because the Gentiles are those that are not Israelites.
Na kusudi ya wale mataifa na Wayahudi wamenidai ili niwapelekee habari njema ya ufalme wa Mungu.
And it was his obligation to send that news to both the Israelites and to the Gentiles.
Msukumo wa kupeleka habari njema kwa waliopotea
The obligation to send the good news to those who are lost
umetoka kwenye upendo.
comes from love.
Kwenye upendo hautataka ndugu yako aishi maisha ya yeye apotee.
From love, you wouldn't want your brother to live a life where they will be lost.
Ndio sababu Paulo akasema mimi
That is what Paul said.
hata kama kufanya injili ina shida kubwa na mateso,
Even though giving the good news has a lot of problems and a lot of suffering,
injili sio kazi rahisi.
evangelizing is not an easy thing.
Kuna baba mmoja aliniambia wainjilisti waliopeleka injili pale kwetu,
There's a person that said, a person that came and evangelized where we were at.
wakati nilipokuwa nikifuatilia historia ya jinsi kanisa lilivyoingia katika sehemu yetu ya Fizi,
When I was learning about how the church came about in Fizi,
huyu mzee akaniambia kuna mwinjilisti mmoja aliyefia kule,
that old man told me that there was an evangelist that died over there.
sijui kama upande wa Kinundu kule.
Probably in the region of Kinundu.
Shida lililomtoa kwao,
The problem that brought him from his place, whether he was from Norwich
kama alitoka Norvege, kama alitoka nchi gani huko,
or whatever other country that he came from,
si jambo lingine, ni kuja kupeleka habari njema
it's no any other obligation other than to bring the good news of the kingdom of God.
ya ufalme wa Mungu, na kwa kupitia wao kanisa likaonekana katika nchi yetu.
And from then, the church started in our country.
Tuna jukumu la kuenenda.
We have an obligation to go.
Lakini sasa ukitazama kanisa la leo,
But when you look at the church today,
matendo yetu
our lifestyle, our actions
hayahubiri tena.
don't preach anymore.
Matendo yetu,
Our deeds, our actions,
watu wanapoyachunguza hivi, wameona hili ni kanisa au sio kanisa.
when people look at them, they're asking themselves, is this a church or is this not a church?
Tutawavuta namna gani?
How will we bring people to Jesus?
Nilisikia wimbo mmoja hapa
I heard a song here
ulioimbwa ya kwamba kupitia matendo yetu itawavuta wengine walio dhambini.
saying that through our deeds that it will bring others who are in sin.
Wakati tunapopeleka neno la Mungu ni kama vile mbegu,
Whenever we share the word of God, it's like a seed.
na matendo ndio tunda.
And our actions are the fruits.
Lakini wakati wanapochunguza tunda lenyewe wameiona liko uchungu.
But whenever they see the fruits and they see that it is a bitter fruit,
Kanisa ni lazima ligeuke,
the church needs to change.
sababu tuna jukumu kubwa
Because we have a big obligation
la kupeleka ufalme wa Mungu kwa waliopotea,
to bring the kingdom of God to those who are lost.
na hatutapeleka hiyo habari ikiwa ndani yetu hakuna msukumo wa upendo kwa waliopotea.
And we won't send out that message if there isn't love of those that are lost in our hearts.
Yesu aliliambia kanisa, enendeni ulimwenguni,
Jesus told the church, go to all the nations.
na hilo ni jukumu letu kanisa,
And that is our obligation as a church.
na ni lazima neno liseme
And that is why we continue to say the word.
na maisha yetu pia yaseme na watu.
And we should also show it by our lifestyle.
Wapendwa,
Beloved,
tuko na deni,
we have a debt.
na hiyo deni Paulo amesema ni upendo,
And that debt is love.
na huo upendo ni lazima tuugawe kwa sehemu tatu.
And that love is in three parts.
Sehemu ya kwanza tunasema upendo tuelekeze kwa nani? Kwa nani?
The first part is to give the love to God.
Na ishara gani itakayoonyesha kwamba tunampenda Mungu?
And what way will we show that we love God?
Kuna ishara gani tutakayoonyesha kwamba tunampenda Mungu?
What's the way that we will show that we love God?
Kulitii neno la
Is to obey His commands
pamoja na
with worshiping Him.
leo watu wamekuwa wanakuja kwenye ibada kama vile wanasukumwa.
Nowadays, people come to church as if they were being pushed or forced.
Ibada ni msukumo wa ndani
The only force that should bring you to church is from inside.
linalokulazimisha kwamba ninastahili nimwabudu Mungu wangu.
It's an obligation that comes from inside that says, I need to worship my God.
Maandiko yamesema ya kwamba Mungu husimama juu ya sifa ya Israeli.
And the Word of God tells us that God remains or is in the praises of Israel.
Inampendeza sana Mungu wakati tunapokusanyika kwa pamoja.
It pleases God whenever we gather together.
Ndio sababu katika kitabu cha Waebrania
That is why in the book of Hebrews,
ikatuhimiza ya kwamba msikose kukusanyika
it tells us, do not withhold or do not take away the fact that you should be meeting together,
kama ilivyo desturi ya wengine.
as it is the norm of others.
Walikusanyika kwa sababu ya kumtolea Mungu sifa,
Because they gather together to praise God,
kwa sababu ya kumwabudu na kulisikiliza neno lake.
so they can worship Him and hear His word.
Sehemu ya pili ya upendo ni lazima tulipe wanani?
And the second part of love goes to whom?
Tulipe
We give it to our neighbors.
majirani. Tutawatendea nini?
And what will we do to our neighbors?
Kuwatendea mema.
Do good to them.
Hata angalau kama wao watatutendea mabaya, lakini sisi turejeshe mema kwao.
And even though they might do bad things to us, we will return goodness to them.
Huo ndio mlima wa kanisa.
And that is the mountain of the foundation of the church.
Na hitimisho la somo letu
And the main point of our lesson today
tutasoma kitabu cha Wakolosai
will be in the book of Colossians,
ile sura ya 3 na mstari wako wa 12 hadi 14.
chapter 3, verse 12 to 14.
Msomaji soma Wakolosai 3:12 hadi 14.
Nasoma tatu ngapi ngapi?
3
12 hadi 14.
14.
Tunasoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14, anasema: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Upendo uwe ndio vazi letu
Love should be our clothes
na maisha yetu sisi.
and our life.
Ni lazima tuwe watu wanaojifunza kusamehe.
We should be people that learn how to forgive.
Usiposamehe,
Because when we don't forgive,
Mungu na yeye hatatusamehe.
God also will not forgive us.
Hayo ndio maisha yetu.
And that is our life.
Neno limesema wewe umekuwa mteule
The word says you have been set apart.
na umeteuliwa na Mungu
And God is the one that set you apart.
ili tuishi katika maisha ya utakatifu,
That you will live a life of holiness.
ili tuishi maisha ya kutendea watu wengine wema,
That you will live a life of doing good to others.
na wale wanaotukosea tuwasamehe.
And for those who sin against us, to forgive them.
Hayo ndio maisha yetu sisi,
That's our life.
sio kusikia neno na wewe umewaka. Hapana,
It's not because you heard a word and all of a sudden now you're on Fire.
Mkristo ni lazima awe mtu anayesikia mambo mengi, lakini machache yanayotoka kwenye kinywa chake.
A Christian should be a person that hears a lot but says a few.
Mtu mmoja alisema ya kwamba Mkristo ana masikio makubwa sana, lakini kinywa kadogo sana.
One person once said that being a Christian, you have a big ear but a small mouth.
Ana uwezo wa kusikia mambo mengi, lakini sio kila neno atakalolifuata,
They're able to hear a lot, but it's not every word that they will follow.
ili aweze kutenda mabaya kama vile anavyolisikia.
So that way they can do bad as they heard it.
Kwa sababu tumekuwa wateule wa Mungu,
Because we've been set apart by God,
ni lazima tuishi maisha matakatifu.
we should live a life of holiness.
Pendo kwa jirani, sehemu ya tatu.
Love your neighbor. That's the third part.
Ni upendo kwa jirani, sehemu ya tatu tunayopaswa kulipa.
Love your neighbor.
Sehemu gani?
And what's the third place that we should show our love?
Dunia,
Sehemu tunayodaiwa tulipe upendo
The second place that we are asked to pay our love, us as a church,
sisi kama vile kanisa,
ulimwengu. Ya tatu, ulimwengu,
ha?
kuonyesha ulimwengu.
Kuendea ulimwengu wa watu waliopotea
is to go to the world of those who are lost,
ili tuwatoe katika ufalme wa giza na kuwaingiza katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo.
so that way we can remove them from the kingdom of darkness and bring them to the kingdom of light where Jesus Christ is.
Hilo ni jukumu wetu,
That is our obligation.
na tupate kuishi katika mambo haya
And let us live in these words,
ili tupate kuwa kanisa linalokamilika.
so that we can be a church that is firm.
Na Mungu apate kulibariki neno lake. Amen.
And God bless His word. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asifiwe sana.
Praise God.
Kila sikio limesikia, si vile?
Every ear heard,
Kila jicho limeona.
every eye saw.
Ni kwako sasa kuitumikia kazi.
It is up to you to put in the work.
Pamoja na maombi, utajiuliza ndani mwako
With prayer, you will ask yourself inside, one question
swali moja tu inaweza kuleta A, B, C, D na kushuka.
can bring A, B, C, and so on.
Je, mimi nina upendo?
Do I have love?
Ile tu
That's the only question.
nitakualika uende na hiyo,
I will ask you that you will go with that question.
pamoja na maombi kutoka kwa Mungu wako
With prayer to your God, you will find the answer.
utapata majibu. Na ukipata jibu nzuri,
And when you get a good answer,
fuata ile njia nzuri, usifuate njia mbaya, kwa sababu kuna njia mbili.
follow that answer, follow that way. Do not follow the bad way. Because there's two ways.
Moja ni kubwa, ni pana thamani,
One is big, it's very wide,
na nyingine ni nyembamba.
and the other is very narrow.
Na ile nyembamba ndiyo njia nzuri,
And that narrow road is the way, is the right way.
ile pana ni njia mbaya.
The wide road is a bad road.
Ni kwako sasa kujiuliza, na baada ya kupata jibu,
It is up to you not to ask. And after you have received the answer,
nitafuata njia gani?
what way will I follow?
Nitafuata ile njia pana
Will I follow the narrow way?
ama ile nyembamba?
Will I follow the wide way or will I follow the narrow way?
Baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
After being guided by the Holy Spirit.
Amen.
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 Amen.